Mkutano ulipofunguliwa nimepewa mimi nafasi kwanza, lakini nikaona kwamba siwezi kuzungumza, wacha nipee nafasi viongozi wa chini, na nikampa nafasi hiyo MCA wa Dzombo ambaye ni MCA mwenyeji wa pale ambapo kutafanyika mradi. Lakini alivyoanza kufungua maneno yake, waziri amenyanyuka na kuanza kusema wewe usiongee hivyo, na kuanza kutoa vitisho ambavyo sasa mimi nikaona kwamba kumbe hawa watu wana njama yao. Sasa kama kiongozi anazungumza na unamtishia, unamwambia wewe, unamwambia nini? Sasa hiyo si mazungumzo. Hapa hatuko katika serikali ya ukoloni, tuko katika serikali ya kidemokrasia. Na niliona nichukue hiyo nafasi nimwambie wazi waziri kwamba kama haya mazungumzo naona si muhimu, hutaki kusikia ya wale viongozi wa chini wanahitaji nini, basi afadhali uendelee na mkutano wako, kwa sababu si mkutano wetu, kwa sababu sisi tuna kipande chetu kama serikali gatuzi ya kuzungumza ili kunyosha huu mwelekeo wa mambo ya mlima. Sasa kama yeye anatumia kifua, sisi nataka tumwambie kama hii kazi anaweza kuifanya peke yake, aifanye. Na vile ameanza tayari kuenda kuita wazee wa kaya, watu wa Forest Association na kuzungumza nao kama kwamba hapa hakuna serikali ya county government, basi aendelee. Lakini sisi tuliapa, gavana na mimi tuliapa kulinda mali na wananchi wa Kwale tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 22. Na katika kiapo hicho ndicho hiyo kazi tunaendelea kuhakikisha kwamba kauli ambayo tunasikiza ni kauli ya mwananchi. Na nimewambia wazi kwamba mazungumzo ambayo sisi tutahusika ni mazungumzo ambayo yameenda ground, si mazungumzo ya hapa.
Hii ni serikali ya Kwale. Serikali ya Kwale iko na viongozi wa Kwale. Hususa kama jana mambo yalipofanyika, gavana wetu sisi hajui, tunaona tu tunaingiliwa hivi kwa hivi. Kwa hiyo haja kubwa tunaonekana ni ile watu kupeana heshima, na pia tujue mradi huu utakuja namna gani, ili watu waweze kukaa na wananchi ambao wako sehemu ile, tuweze kukaa na wao kwanza, watukubalie kwa uzuri, ili jambo liweze kufanyika kwa uzuri. Lakini tusiambiwe tu Kwale kuna mali alafu watu waingie Kwale tu kwa sababu tuna mali yetu na katika Kwale na hatujaijua faida yetu.
Sisi ni viongozi na ukichaguliwa umeaminiwa kutekeleza kiapo ulichokiapa. Sasa tumeona ile mipaka kwa sababu ya heshima ya uongozi, tumeona sisi tutoke kwa sababu huenda tutakwaza watu wengine kwa yale mazungumzo yetu, kwa sababu hatuwezi enda tofauti na wananchi wetu vile ambavyo wanahitaji. Ndio maana tukaamua kutoka nje ili ule mkutano uendelee, ili sisi tumesimama na wananchi wetu wa Kwale, hususan Wakongwe na wale waathiriwa ambao ni mambo ya madini.